Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ujanja misuli, chenga kama pele, hatuna kelele.
Au tuweke ile liko wapi?
Ujanja misuli, chenga kama pele, hatuna kelele. Ujanja misuli, chenga kama pele, hatuna kelele. Si kwamba siwezi bila we, no, naweza kukaa peke yangu, ila tatizo roho inaniambia niwe nawe mami, hiyo ni for the roho napotoka mihangaikoni. Nifanya nizidi kuda ya mengi itakwenda slow, haitakuwepo tena faster. Napenda the introduction ya my verse, mwana napoingia, umeelewa? Yeah, bigidi dongi bigidi dongi do, Mr. Stupid Donkey do, domo chafu kama vile choo wamekaa. Yaani napenda kwa sababu it's an introduction, ni kwamba tu boom, afu hivyo, umeelewa?
Bado ni mwendelezo wa interview ambayo AyoTV pamoja na millardayo.com ilifanya na msanii kutokea Tanzania Chidi Benz, ambaye alifunguka mambo mengi sana, na hii ni part 2 ambayo amezungumza mambo mengi, lakini pia ameweza kuingia studio na kuweza kutengeneza nyimbo 7 hapa mkoani Arusha. Lakini pamoja na hayo, Chidi amezungumzia kuhusiana na mguu wake ambao ulipata changamoto na kusema kwa sasa anaendelea vizuri baada ya kupata matibabu.
Kwa hivyo ni maana ya kuwaambia watu ambao wana vidonda ama wana matatizo wasiwe wanatumia pombe. Watu ambao wana magonjwa, unajua una ugonjwa, unajua kwamba unatakiwa usolve your problem, I think you're alcoholic, that's very bad. Kwa sababu pombe inafanya mwili wote hauwezi kuaccept aina yoyote ya matibabu. So nimekichelewesha mimi mwenyewe kwa sababu ya pombe. Kwa hivyo mpaka nimekuja nimeona people, my brothers na ndugu zangu Marekani, Uingereza, Tanzania, Musoma, wapi, people have been calling like, yo, please man, tunajua yani wale wanaojua yani unajua unakunywa sana, so stop it. Lakini now nimepata matibabu, nimechekiwa, you see, so yes, kama hivyo naona I'm good, yani now I'm good, nimepungua kidogo, I'm good. Na ni issue tulitokea mtaani ya kipumbavu kabisa, yani mtaani kwangu kabisa, na mpumbavu mmoja ambaye yeye kwa yeye kama yeye alijiona yeye yuko sahihi, kumbe ni mpumbavu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu atamlani tu kwa maisha yake na ujinga wake na upumbavu wake, atamlani tu. Sijamshtaki, sijamlani tena haswa yeye nasikia tena ndo kanishtaki yeye eti. Yaani yeye kasababisha tatizo, afa angalia lilivyokuwa jinga, eti lenyewe ndo limeenda kushtaki. Ndugu yangu Kanali mara mwisho mwana naye anaambia, oya, nimekutana naye bana, anasema eti ameenda kulinyua rabi yako sio ya kutafuta. I'm like, what? Kweli huyo ana akili kweli na roho kweli? Mwenda wazimu yule. Mimi yeye alikuwa sehemu yake ya biashara. Vipi mimi nilimsogelea? Si yeye maana aliniita. Au hata kama nilimfuata. That means yes, kuna connection between me. Umeelewa? Sasa why eti unaenda kushtaki eti? Simeelewa sijui.
Alishtaki kwamba ulimpiga au mligombana?
Alishtaki kwamba nimeharibu biashara yake, zimefanyaje, nimempiga, zimefanya nini, nini nini. So unajua kwa Kiswahili, mimi baba nimetokea mtaani Ilala baba. Ilala baba, ukimpiga mtu singi hivi aenda kusema umeniibia cheni, hela, viatu, umeniibia begi. Just singi tu. Yaani ulimpiga mtu tu singi tu baba, mtu akamwambia ameniibia cheni na hela zangu na viatu, like crazy. Watu hawana kitu, watu maskini, lakini nao namshukuru Mwenyezi Mungu, I'm good. Yaani I'm very very good. Katika time au kipindi ambacho naweza nikasema I'm good, ni now I'm good. Sibele, I am very good. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni ujinga tu, watu wawe makini sana na watu wa karibu. Yaani yes, kuweni makini, naomba niseme kuweni makini sana na watu wenu wa karibu.
Watu wa karibu ndio wanaokudhuru, watu wa karibu ndio wanaokuchezea kutokana just because they will be with you. Like nikisema vile watu wataamini. Watu wa karibu ndio wanaweza kusema umbea wowote ule about your mom, about your dad. Watu wa karibu ndio wanaweza kusema yule analoga ama anafanya hivi. Watu wa karibu kuwa nao mbali sana, watu wa karibu, kwa sababu ndio watu wabaya, so umeelewa? Alafu usiwe na roho nzuri. Sometimes mimi napenda kaka zangu kama AY, umeona, ni watu ambao yani hawana lazima si kucheka cheka, si mama love love, si nini ushikaji ushikaji, yani wako kimpango wao, lakini ndo wanaenda, unajua eh? Wana maisha, unajua wanaishi just because wanakaa mbali, yani they stay well like with the people, ndio maana wako hivyo. Lakini sisi ambao ukikutana sijui na nani nani si hey, waje shwari, hey, shwari, ndo tunapata matatizo. So umeelewa? Love isizidi sana, inatakiwa uwe aware, inabidi uwe care kutokana people are crazy. Yeah, mimi nishai kumwambia mtu, hey yo, wewe ukipewa bilioni 1 unaniua mimi? Asa, mimi na love na wewe. Ha, mimi na love. Mimi kuua mimi siwezi. Kaambia mimi nikipewa shilingi 50 nakuua. Abia? Akastuka. Anasema nikamwambia wewe ukipewa bilioni 1 ukiambiwa bwana mwekee tu sumu kwa sababu uko naye karibu utaniua mimi. Ah, mimi na love na wewe mimi siwezi. Nikamwambia mimi nikipewa shilingi 50 nakuua. Si you know what I mean? Kwamba kuna mtu akipewa kitu akufanyie kitu anapewa. Si umeelewa? Mimi pigwa mavisu haya umeona yote mwili mzima, hata sielewi kwa sababu nini. Just tu jamaa waliniomba tu, bwana tununulie jambo fulani. Nikamwambia ah, siwezi. Umeona? Ah, tununulie, siwezi. Ah, bwana niache bwana. Ugomvi, mavisu mavisu mavisu. So kuweni makini sana na watu wa karibu. That's it. Huo ni ushauri wangu kwa vijana wenzangu, brothers and sisters na kila mmoja.
Okay, tukiwa tunamalizia, hebu kwenye ile ngoma ya Nasikia Harufu, ni kipande gani ambacho yani unakipenda sana? Hebu tupatie.
Sio kipande, napenda wimbo wote. Napenda Loma alichokifanya, napenda beat, napenda producer alichokifanya, napenda kila kitu kilichofanywa. Umeona eh? Napenda the introduction ya my verse, umeona napoingia, si umeelewa? Yeah, bigidi dongi bigidi dongi do Mr. Stupid Donkey do domo chafu kama vile choo wamekaa. Yani napenda kwa sababu it's an introduction, ni kama tu boom, afu hivyo umeelewa? Hujakosea na unaomba msamaha. Kwenu wananiona hata ukizima taa. Maneno yaishi kila siku. Molin sio mtamu kama chiku. Napenda hiyo. Maana yake kwamba wakishua wale sio watamu kama Kiswahilini. Yaani ukipata demu moja wakishua yani nini yani ule Uswahilini ndio noma, ana dera tu ndani, ana kitasa wala nini yani. Kwa mzigo unaopata upepo muda wote. Wale ndio wenyewe, umeona matusi yanogi mpaka usiku. Yani hata ukitaka kufanya matusi kiasi gani, ila night ndio yanakuwa yenyewe. Anyway, niache napokwenda sipajui. Kila unaponiona unaniona ndio mablaza unijui. Umejeza nyama ila mashine haikui. So unajua kuna majitu makubwa kinoma. Hapa na kadude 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 tu. Demu wako sana unaniona haikui. Katoka ghetto kupigwa beto. Wauni wachapo huko napiga chantange chantange bentange dentange. Yani ile maana yake watu wanajua wapiga chapo huko huko kabisa yani. Sielewa. Nahisi unaelewa hiyo. Yani chapo huko na unalainisha maungo, si unajua?
Na mistari yako yote ambayo umewahi kushirikiana na watu unaikumbuka yote?
Nakumbuka.
Ya, napenda ile spark ile. Laiti ungejua nakupenda, si kwamba siwezi bila we, no, naweza kukaa peke yangu ila tatizo lo inanambia niwe nawe mami, hiyo ni for zero napotoka mihangaikoni. Nifanya nizidi kudada mengi takwenda slow, haitakuwepo tena faster. Takuwa kama meng'oa kiraka kwenye giza visho tena visho matata, yeah. Laiti ungejua ungetambua, sababu ni wewe nanyeshewa na mvua, sababu ni wewe nachomeka na jua, natafuta dawa nikuponye ukiugua. Jo, tujenge uzio wetu wa mapendo, tule kiapo kama Madina Pendo na tung'ang'ana tung'ang'ana. Yani, Madi by the way, shout out kwake pia my brother Pendo ni marehemu. Pendo ni marehemu na Pendo alikuwa ni mdogo wangu, dada yangu wa mtaani kabisa. Yes. Kwa hiyo ni marehemu. Mwenyezi Mungu amjalie na amjalie Madi pia kwa jambo lake lolote.
Okay, Chidi, tukushukuru sana pia kwa interview ambayo umetupatia, lakini pia tunashukuru kwa kufika Arusha na kushirikiana na watu wa Arusha. Sasa kwenye ngoma tumeona ulikuwa Noisemaker, Grandmaster, yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba unatoa bless kwa watu wa Arusha.
Yes. Grandmaster hapa bwana kuna kaproducer kamoja kanaitwa Tasi. Yani da rafiki yangu yani. Ni kaproducer kamoja kadogo hivi. Alafu muda wote yani kako vibe sikaelewi yani akaona huyu kanatumia nini? Yani wewe kwa choma sindano huyu. Eti nani? Eti uchome sindano? K M T T double S N
K double
K A double S.
Inakuwaje?
I say fresh brother, kwema.
Shwari.
Bana huyu producer bana na uwezi amini, unajua mimi nasema kitu kimoja.
Kwema, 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 kwema.
Iko siku tu. Iko siku tu. Kila jina litasikika. Yes, no, yani the way you do your stuff itakuja tu, utasikika tu. Anapiga sana.
Brother Chidi amekupa respect sana kwa jinsi ambavyo unafanya na amesema one day utafikia pale ambapo unapopataka. Umenyonga ngoma ngapi na Chidi?
DJ Cass, mimi ni DJ na ni producer. Kwa hiyo ninapofanya mziki najua jinsi gani nafikia mashabiki zangu. Lakini brother Chidi tumetengeneza chemistry moja nzuri sana na brother. Lakini kitu kimoja ambacho nasema mpaka sasa hivi tumeshatengeneza track karibia 7 na ni track ni majiwe. Ni majiwe, yani ni majiwe. Kuna dude moja hapa nadhani kama mtapata muda tutaingia ndani muone jinsi tunavyomaliza hiyo kazi hiyo. Daftari lipo, peni ipo, ni sisi kumaliza tu tulichokipanga.
Yes.
Kwa hiyo yani tuko kwenye malengo fulani mazuri sana yani.
Sana.
Okay, watu wanakupataje labda?
Mimi watu wanipata kupitia DJ Cass Official kwa upande wa Instagram. Sana sana ni Instagram ndo niko active. Kwenye Twitter nini. Twitter mimi nasomaga umbea tu.
Lakini Arusha Grandmaster Studio ambayo ipo maeneo gani?
Studio Ngarenaro. Hii ni Ngarenaro ya. Kwa hiyo yani nadhani tuna expect vitu vizuri na pia tumefanya vitu vizuri sana. Brother Chidi sisi hatuwezi kuzinguana. Atazinguana wauni wangu, lakini sisi tunafanya kazi. Tumeshaidiana kufanya kazi nzuri na pia Brother Chidi ameniamini na pia yani tuko katika hiyo rada ya kukamilisha vitu ambavyo ni vizuri kufikia adhira kubwa ya wananchi ambao wanatusikiliza. Mimi watu wanipata kupitia DJ Cass Official kwa upande wa Instagram. Sana sana ni Instagram ndo niko active. Kwenye Twitter nini. Twitter mimi nasomaga umbea tu.
Lakini Arusha Grandmaster Studio ambayo ipo maeneo gani?
Studio Ngarenaro. Hii ni Ngarenaro ya. Kwa hiyo yani nadhani tuna expect vitu vizuri na pia tumefanya vitu vizuri sana. Brother Chidi sisi hatuwezi kuzinguana. Atazinguana wauni wangu, lakini sisi tunafanya kazi. Tumeshaidiana kufanya kazi nzuri na pia Brother Chidi ameniamini na pia yani tuko katika hiyo rada ya kukamilisha vitu ambavyo ni vizuri kufikia adhira kubwa ya wananchi ambao wanatusikiliza.
Hatuna ganoma, maisha kujisoma, giza tunaona, magonjwa kupona, hatunaga kweli, ujanja misiri, chenga kama pele, hatuna kelele.
Tabia zetu, mishemishe zetu, hatujali sana heshima yetu, hatunaga noma, maisha kutisoma. Tabia zetu, mishemishe zetu, hatujali sana heshima yetu, hatunaga noma, maisha kutisoma. Giza tunaona, magonjwa kupona, hatunaga kweli, ujanja misuri, chenga kama pele, hatuna kelele.
Safi tu, eh?
Hii hapo amesema.
Ona magonjwa kupona, hatunaga kweli, ujanja misuri, hatunaga noma, maisha kutisoma, giza tunaona, magonjwa kupona, hatunaga kweli, ujanja misuri, chenga kama pele, hatuna kelele. Yaani ngoma imeingia kali.